Pili ambalo limesaidia chama chetu kupata ushindi huu mkubwa, tulijipanga. Tulipeana majukumu kuanzia ngazi ya mabalozi wetu, kwa maana wenye viti wa mashina, viongozi wa matawi wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa kata, viongozi wetu wa wilaya na sisi viongozi wa mkoa. Tangu mwanzo mwezi Januari mwaka jana 2024, kwa sababu chama chetu kilitambua kwamba tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, tulipeana majukumu mapema kabisa na kila mtu awajibike kwenye eneo lake. Tunafurahi kwamba wote waliopewa majukumu waliyatekeleza kwa kiasi kikubwa, kuanzia kama nilivyosema ngazi ya shina, tawi, kata, wilaya na sisi mkoa, wote kwa ujumla wake kila mtu aliwajibika kwenye nafasi yake na kusababisha chama chetu kupata ushindi huo wa heshima wa kupata asilimia 99.99. Ushindi huu haukupatikana, narudia, kivyepesi kama watu wanavyofikiria kwamba hatukuufanyia kazi. Tuliufanyia kazi kwa sababu kwanza, wakati lilipokuja zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la makazi, kila eneo nililolitaja kuanzia ngazi ya balozi, ngazi ya tawi, ngazi ya kata mpaka wilaya na mkoa, tulijipanga tena, wakiwemo wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa ambao walitawanywa kila wilaya kuhakikisha kwamba watu kwanza, wanachama wa CCM, wapenzi wa CCM na wananchi wenye sifa ya kujiandikisha kwenye daftari la makazi wanajiandikisha. Kwa hiyo huo ukawa ni mtaji kutoka kule kwenye utekelezaji wa ilani. Huu mtaji wa kujiandikisha ukatusaidia, na wana CCM walihamasika kwa wingi sana kuhakikisha kwamba wanajiandikisha kwenye maeneo yao na siku ya kupiga kura waweze kupiga kura. Lakini jambo jingine ambalo lilitusaidia sisi Chama cha Mapinduzi kupata ushindi huu mkubwa, tuliwaagiza wenzetu kuanzia ngazi ya chini kuhakikisha wagombea wanaowateua kwenye chama chetu wawe ni wagombea wanaokubalika na wananchi. Tunajua zipo changamoto baadhi ya maeneo, kwa hiyo tulitoa angalizo kwamba wasiteuliwe wagombea ambao wananchi hawawakubali. Kwa hiyo mtaji mwingine ambao umetufanya Chama cha Mapinduzi kushinda ni kuwateua wagombea kupitia Chama cha Mapinduzi wanaokubalika kwa wananchi. Ninyi mnajua wapiga kura sio wana CCM peke yake, kura zinapigwa na wananchi wote wa eneo husika. Kwa hiyo mtaji wa kuwachagua au kuwateua wagombea wanaokubalika ilikuwa ni jambo jingine ambalo limetusaidia chama chetu kuweza kupata ushindi mkubwa. Kwa maana hiyo, narudia kuchukua nafasi hii kuwashukuru wananchi wa Iringa na wapiga kura wote kiamini Chama cha Mapinduzi, kuwachagua viongozi wa Chama cha Mapinduzi. Tumepanga mkoa kukutana na hawa viongozi wote wachaguliwa, kwa maana ya wenye viti wa mitaa na wenye viti wa vijiji kupitia halmashauri zao, ili kuzungumza nao mapema kwamba wasikiangushe Chama cha Mapinduzi, kwa sababu wananchi wameonyesha imani kubwa kwao na wao wana wajibu wa kuwatumikia wananchi pasipo mizengwe au matatizo ya aina yoyote. Kwa hiyo mwezi huu wa Januari, Mungu akipenda, ratiba inaandaliwa, tutakutana na hawa viongozi wetu wa ngazi za mitaa na vijiji kwenye halmashauri za mkoa wetu wa Iringa ili kuwapa mwongozo wa utekelezaji wa majukumu yao ili wananchi waendelee kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi.